Mkipata mafunzo kama haya, mtaweza kufahamu utamaduni huo na kujitahidi kujifundisha kuuzingatia. Pili, kuwawezesha watumishi kufahamu majukumu ya taasisi yao kwa umma. Tatu, kuwawezesha watumishi kutambua matarajio ya taasisi na kuyawianisha na matarajio yao binafsi. I understand kwamba tunapoingia kwenye utumishi wa umma kila mmoja na matarajio yake, lakini kwa kweli kinachotakiwa kuchukua nafasi ni matarajio yale ya taasisi. Alafu wewe sasa mtumishi wa umma una balance ili usichupe mipaka iliyowekwa kwa ajili ya taasisi husika. Kwa ujumla, mafunzo husaidia kuleta ufanisi kwenye taasisi na watumishi huanza kutekeleza majukumu yao kwa kujiamini na kwa uhakika zaidi. Lakini mwito wangu hapa, mkurugenzi wa mashtaka, ni kufanya mafunzo ya aina hii au mafunzo mengine yawe endelevu, yakiwahusisha watumishi walioko kazini, kwa maana ya in-service training. Experience yangu katika utumishi wa umma, wakati mwingine wanatoka vyuoni watumishi wapya wana morali wa kufanya kazi wakizingatia miiko na maadili yaliyowekwa, lakini hukutana na watumishi wazoefu ambao tayari walishakengeuka maadili yale. Sasa wanakuwa kwenye dilema. These are our seniors, hawa wakubwa tumewakuta huku, lakini mbona wanafanya tofauti? So ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba wale wakubwa walioko kule kazini wazoefu wanaweza kuwa wakati mwingine wana uzoefu wa hovyo pia. Kwa hiyo mkiwaleta kwenye mafunzo endelevu kazini, huwa inasaidia kuwashtua pale wanapokuwa wanakengeuka, wanarudi kwenye mstari. Na ukikutana na vijana wapya ambao mmewaivisha vizuri, basi ukuta ofisi zetu zinakwenda bila lawama.
Kwa utaratibu wa kikanuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi hawa kabla hawajaenda kuripoti kwenye vituo na walipaswa kupata mafunzo haya, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu kidogo, na tukaona wasile mshahara bure, walishaanza kuchukua mshahara, tukaona wasichukue mshahara wakakaa nyumbani, basi waende wakaripoti kwenye vituo vya kazi. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba sasa tumepata fursa ya kufanya mafunzo haya. Naweza kusema Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kama mtoto wa mwisho kwenye wizara, kwa maana ya namna ya kipekee ambavyo amekuwa akiangaliwa na kudekezwa, sijui niseme, kwa sababu kila ambacho tumekileta wizarani kimechukuliwa kwa uzito mkubwa na kimefanyiwa kazi. Matokeo ya kundi hili kuwepo hapa leo, Mheshimiwa Waziri, ni kazi yenu. Mmetusaidia kufacilitate kupata kibali cha kuajiri watumishi hawa. Sio rahisi sana, lakini kwa jitihada zenu Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumeendelea kupata vibali vya kuajiri mfululizo. Na hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kuajiri mawakili wengine 80 na makatibu sheria 20 unaendelea. Kwa hiyo pengine tutakutana tena kwenye ukumbi huu sio muda mrefu kuwafunda kundi lingine la watumishi ambao tutawapokea hivi karibuni. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara mmeendelea kutusaidia, tumekuwa tukipata vitendea kazi, lakini mmetuwezesha kufungua ofisi katika wilaya 108 sasa. Tumebakiza wilaya chache sana, tumebakiza wilaya 31 tu, tutakuwa tumefanya coverage ya wilaya zote nchi nzima. Na mwaka ujao wa fedha, mwaka huu wa fedha tumeanza tarehe 2 sasa, sio muda mrefu, nadhani mwezi Agosti tutafungua ofisi katika wilaya zingine kadhaa. Nadhani nusu ya zile ambazo zimebaki tutazikava mwaka huu wa fedha. Haya yote ni matokeo Ya kazi nzuri ya wizara ambayo imeendelea kutushika mkono Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa wizara. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumekasimiwa majukumu nyeti, majukumu ambayo yanagusa haki za watu, haki za wananchi wetu. Mawakili wa serikali hawa na watumishi wengine wanaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza kugusa haki za mtu. Sentensi yake moja tu kwenye hati ya mashtaka inaweza ikamtenganisha mtu na familia yake kwa muda wa kutosha. Kwa sababu ya unyeti wa majukumu yetu, tuliona hatuwezi kuruhusu kundi hili la watumishi wapya waende kutekeleza majukumu kabla hawajapata mafunzo. Katika mafunzo haya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi hao watafundishwa majukumu yao, watajua mipaka yao, watajua nini wafanye wakati gani, watajua wakikutana na changamoto waipeleke wapi. Tunalo kundi la mawakili wa serikali, tunao makatibu sheria, tunao madereva. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka sisi ni timu moja. Lengo letu ni kutoa huduma bora za mashtaka kwa wote, kwa wakati, kwa haki na kwa usawa. Na hii ni kwa watumishi wote. Hata dereva kazi yake ni kufacilitate huduma bora hizo zitolewe. Mtunza kumbukumbu kazi yake ni hiyo. Wakili wa serikali kazi yake ni hiyo. Kwa ndio maana tumewachanganya kwenye ukumbi mmoja, kwa sababu lengo letu sisi ni moja tu, watumishi wote, pasipo kujali kada zetu. Kwa tunayo makundi ya kada hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunatumaini kwamba baada ya mafunzo haya sasa watakuwa tayari kwenda kuwatumikia wananchi.
Kwa sababu kero nyingi tulikuwa tunazikuta huku mikoani na wilayani ni kero hizi za kesi polisi, na zinaleta ukakasi sana, kwa sababu kuna mihimili inahusika, kuna hiki hapo, kuna mtu analalamika, unashindwa kumsaidia, inakwambia liko huku, limeenda huku, unaita polisi. Kwa hizi reforms kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawapongeza sana nyinyi mnaosimamia hizi reforms. Tunaamini zinakwenda kuipeleka nchi yetu kuelekea katika kusimamia haki zaidi. Maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mithali 14:34 yanasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Ni muhimu sana mkayakumbuka hayo. Haki huinua taifa. Nyinyi mnakokwenda kumbukeni sana, haki huinua taifa. Hata Mwenyezi Mungu analibariki taifa jinsi anavyoangalia haki yake inavyotendeka kwenye lile taifa lake. Kwa nyinyi mnaweza mkawa nguzo muhimu sana ya kulifanya taifa hili likabarikiwa zaidi, kwa sababu mnaenda kusimamia haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msisahau, wengi mnaingia na moto, mkifika mnaanza kuwa diluted kidogo na mazingira, mwisho mnazoea, mwisho mnaenda na upepo. Simamieni haki. Watu wetu wanateseka sana.
Tuko hapa kwa ajili ya kuwafunda watumishi wapya. Hii ni kama kitchen party, lakini ya kiutumishi. Tunawaingiza sasa wawe sehemu ya watendaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tunawaambia watumishi wapya kwamba tunawategemea sana kuja kuongeza nguvu, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anaitazama ofisi yetu kwa jicho tuseme kama vile la tai, eye eagle. Amekuwa akitupa vitu vyote ambavyo tuweze kwenda chini kuwasaidia wanyonge. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Hata ukiangalia slogan yetu Tumesema kwamba huduma bora za mashtaka kwa wakati wote, na sisi hatubagui mtu yoyote. Kwenu nyie tunataka mtumie weledi wenu mnaotoka nao vioni kuja kutusaidia, kuja kuijenga ofisi, kwenda katika maeneo mliopangiwa. Mtakapotenda haki, wananchi wetu watafurahi. Ni mwaka wa uchaguzi, tunategemea mazonge mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtatuletea baada ya uchaguzi, lakini tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie asije akatokea madude kama hayo. Tukiangalia katika vitabu vya dini, kwa sababu sisi hatuwezi tukajitenga na dini. Ukisoma Mithali ya 29 mstari wa kwanza, ndio wanasema tutakuja kuwafunda. Wanasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Sasa nataka kabla hawajashupaza zile shingo zao zikashupaa zikavunjika, tumekuja kuwapa dawa. Hii ndio dawa tunawapa. Jana walifundishwa taratibu za kiserikali, leo wanafundishwa sheria ambazo ndizo dawa zinaenda kuwaponya wasije wakashupaza shingo na shingo zao zikavunjika. Amen.